Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha kuweza kukutana tena siku hii ya leo katika mwendelezo wa kipindi chetu kinachozungumzia tafsiru ya Al-Ushr Al-Akhir, tafsiri ambayo ni bora kwa sasa, yani ni katika tafsiri ambazo ni nzuri, zimefupisha tafsiri, lakini pia ndani yake kuna mambo mengi ambayo ni mazuri. Bila shaka mpenzi mtazamaji, tumekuwa pamoja katika vipindi vyetu vilivyotangulia katika kipindi hiki cha tafsir Al-Ushr Al-Akhir. Leo Mwenyezi Mungu akipenda tunaendelea katika kuzungumzia hii tafsiri, lakini katika namna nyingine. Namna ya kwanza ilikuwa ni tafsiri kuanzia juzu Qad Sami'a mpaka juzu Amma. Na kawaida ya hiki kitabu ambacho ni Al-Ushr Al-Akhir, hiki kitabu baada ya kumalizika tafsiri ya Qur'ani, kuna kitu kinachoitwa Al-Ahkam. Al-Ahkam ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu ambayo yanayotakiwa kwa Muislamu kuyajua, na wameyaongeza katika hiki kitabu kwa ajili ya kupata faida. Kwa hiyo tumeona tusiache, ni bora tuendelee na haya pia tuyazungumze kwa ufupi, huenda ikawa ni sababu miongoni mwa sababu za sisi kupata taaluma na kupata elimu, lakini pia kunufaika na haya yaliyoandikwa. Kwa kweli ni mambo muhimu sana ambayo Muislamu hapaswi kuyakosa katika hiki kitabu. Kimemaliza. Taban kumetajwa mambo mbalimbali. Jambo la kwanza lililoanza kutajwa, imeanza kuzungumziwa tauhid, masala ya tauhid au masala ya aqida. Bila shaka inajulikana kwamba mwanadamu, injini ya mwanadamu inayomuendesha ni moyo wake. Kwa hiyo ule moyo unapokuwa sawa, basi kila kitu kinakuwa vizuri. Moyo unapoharibika, kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo wakaanza kuzungumzia mambo yanayozungumzia au yanayohusu tauhid. Hilo ni la kwanza. Baada ya tauhidi yakaja masala mengine ya fiqhi. Fiqhi maana yake ni mwongozo wa mwanadamu katika namna ya kufanya ibada. Kwa hiyo tutajifunza mambo mengi katika hiki kitabu walillahi alhamd, na kisha zikatajwa ndani yake pia hukumu maalum kwa ajili ya mwanamke, yani mambo maalum yanayomhusu mwanamke katika sheria yetu ya dini. Pia kupitia kipindi chetu hiki utakuja kuyapata hayo mambo na mambo mengine, namna ya kutawadha, kuosha maiti na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kwa kweli Muislamu anatakiwa kuwa nacho, anatakiwa akisome. Na tunakumbusha kwamba hiki kitabu kimetafsiriwa kwa lugha takriban zaidi ya 40. Lugha zaidi ya 40, na ikiwemo lugha ya Kiswahili. Na walillahi alhamdu, kitabu kimewekwa kwenye ma website mbalimbali, ikiwemo website ya islamhouse.com. Ukiingia unakipata kitabu hiki bure na kimetafsiriwa bila kulipa chochote. Na pia ni katika vitabu ambavyo vinagawiwa sana katika misimu ya hija, mara nyingi vinagawiwa bure. Kwa hiyo kwa kweli ni kitabu ambacho kimekuja ni ukombozi kwa umma wa Kiislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe kheri waliofanya kazi hii, lakini pia na TV Afrika ambayo inajitahidi kuhakikisha kitabu hichi sio kusomwa tu, lakini kinawekwa katika vipindi na kinawekwa katika television moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kufahamu na kuwaelimisha Waislamu wajue mambo yanayohusu dini yao. Ndugu zangu katika imani, kipengele chetu cha kwanza kabisa ambacho tutaanza nacho leo ni al-asila, asilatu muhimma fi hayati almuslim, maisha, maswali muhimu katika maisha ya Muislamu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo wewe Muislamu unatakiwa ujiulize na unatakiwa upate majibu. Kwa hiyo watu wengi hawa mambo hawayajui. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba ima wameghafilika au hawajui kabisa, ili tukumbushane kupitia kipindi chetu hiki cha tafsir ya al-Ushr al-Akhir. Ndugu yangu katika imani, tunaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza linasema, min aina ya'khudhu almuslimu aqidatahu? Min aina ya'khudhu almuslimu aqidatahu? Swali linasema Muislamu itikadi yake anaichukua wapi? Yaani wewe unapotaka kuamini kwamba imani yako ndani ya moyo wako, imani hiyo ambayo ulionayo wewe Muislamu umeipata wapi? Umeichukua wapi? Bila shaka kama tulivyosema kwamba Miongoni mwa vitu ambavyo ni msingi na ni imara na ndio dereva ambaye anayemuongoza mwanadamu ni moyo wake. Mara nyingi mtu akiwa ni mjambazi ni kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake. Mtu akiwa ni mzinifu ni kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake. Mtu akiwa mwema ni kwa sababu nafsi yake imempelekea katika wema. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaambatana na nafsi. Sasa ikiwa kwamba Muislamu anatakiwa aamini, amwamini Mwenyezi Mungu, amwamini mtume wake, aamini kwamba kuna kufa, aamini kwamba kuna kufufuliwa, aamini kwamba kuna hii imani hii, Muislamu anatakiwa aipate wapi? Yani lipi chimbuko la imani yako? Wewe imani yako unaamini kwamba kadha wa kadha wa kadha, imani yako unaipata wapi? Ni kwamba jawabu lake, ndugu zangu katika imani, kwamba Muislamu hapaswi kuchukua imani au itikadi yake katika vichochoro au barabarani au kuambiwa ovyo ovyo. La, imani ya Muislamu anatakiwa aichukue sehemu maalumu, na hiyo sehemu ya kwanza kabisa anatakiwa Muislamu an ya'khudha, achukue min kitabillahi ta'ala, kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani itikadi yako, imani yako, uhakikishe kile unachokiamini kimetajwa ni mwongozo ndani ya Qur'ani tukufu, wa sahihi sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na uichukue imani yako katika hadithi zilizothibiti, zilizokuwa sahihi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hapa kumesisitizwa kuhusu usahihi? Kwa sababu katika hadithi, wapenzi watazamaji, hadithi zimegawanyika katika vifungu. Kuna hadithi sahihi, hiyo ni daraja ya kwanza, na kuna hadithi dhaifu, hiyo ni daraja ya pili. Kwa hiyo, na baada ya kuwa kuna hadithi dhaifu, kuna hadithi ambazo ni maudhu, zimewekwa tu. Hivi ni vigawanyo vikuu vitatu vya hadithi. Lakini ukisoma elimu ya mustalahul hadith mathalan, utakuta kwamba elimu hadithi zimegawanyika, kuna ahad, kuna hasan, kuna hasanu lighairihi, kuna sahihu lighairihi, na kuna hadithu mutawatir na vigawanyo vingine. Lakini vyote hivi umuman vinakusanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni hadithi sahihi ambazo tunazitumia na tunatakiwa kuzitumia. Kundi la pili ni hadithi dhaifu ambazo zina udhaifu ndani yake, imma katika lile neno lenyewe la hadithi, na imma katika wapokezi wa hadithi, umeona, imma katika silsila ambayo inayokupeleka mpaka kuifikia hadithi. Hawa wapokezi hawa walikuwa na sifa gani? Walikuwa ni kweli ni wapokezi wa hadithi au walikuwa wanasifika kwa uongo, kwa sifa ya udanganyifu? Yote haya yanasoma katika fani ya hadithi. Na kigawanyo cha mwisho ni ahadithu maudhua. Hadithi maudhua ni hadithi ambazo hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile mtu kusema mwenye kula wali au mwenye kula pilau siku ya Ijumaa ataingia peponi. Yani hadithi kama hizo ambazo zimewekwa na watu kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Kwa hiyo hadithi hizi ziko aina tatu kwa ujumla yani. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa achukue itikadi yake, imani yake, kwanza kabisa kuitoa katika, atoe ile imani ndani ya Qur'an, na pili aitoe imani yake, itikadi yake ndani ya hadithi sahihi zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo Muislamu atakuwa amesalimika tena. Kwa sababu anapochukua itikadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa okay Mtume kwamba watu wachukue itikadi kwake, kwa sababu Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, bali yale anayoyazungumza Mtume tayari ni wahi ambao Mwenyezi Mungu amemshushia. Wahi unagawanyika katika sehemu mbili, faida. Sehemu ya kwanza ni wahi wa Qur'ani ambao anashuka nao Jibrilu, na hii ni Qur'ani na inaweza isiwe Qur'ani yakawa ni maagizo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Jibrilu aje kutufikishia. Kwa hiyo kuna wahi wa Qur'ani ambayo tayari imekamilika kutoka katika Lauhil Mahfudh kuja mpaka Baitul Izzati fi Sama, nyumba ya utukufu iliyoko mbinguni, kisha kumteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam vipande vipande. Hii ni wahi, na hii ndio wahi namba moja. Wahi ya pili ni wahi ambayo Jibrilu alayhi salam anatumwa direct moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akampa maagizo kwamba kuna kadha wa kadha wa kadha. Na wahi wa tatu ni wahi ambao unaitwa ilham. Ilham Ni wahai ambao Mwenyezi Mungu anamteremshia mtume wake katika njia ya fikra na mawazo na kupata mwongozo wa kuzungumza kilichokuwa cha sawa. Ndio maana ya hii aya Mwenyezi Mungu aliposema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa achukue itikadi yake kutoka katika vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza, aitoe itikadi yake ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Chanzo cha pili, aitoe itikadi yake katika hadithi zilizothibiti sahihi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi vitu viwili, ndugu zangu katika imani, avichukue Muislamu kutokana na ufahamu wa watu wema waliotangulia. Hii kaidi ya mwisho ni muhimu kwa sababu wale ndio walioishi katika wakati ambao Qur'an ilikuwa inashuka na wale ndio waliomuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale wakifanya, ina maana wamechukua kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunapaswa kuchukua kama walivyochukua wao. Kwa hiyo tusichukue aqida au itikadi kutokana na uelewa wetu sisi au kutokana na vile nyoyo zetu zinavyotaka. La, tuchukue itikadi yetu. Muislamu anatakiwa achukue itikadi yake kutoka ndani ya Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu na uelewa wa watu wema waliotangulia. Hili ni jawabu la swali letu la kwanza, mpenzi Muislamu. Bila shaka tunatarajia kwamba utakuwa umefaidika. Tunakwenda moja kwa moja katika swali namba 2. Tumesema kitabu ni kitabu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu. Baada ya kutafsiri juzuu 3, kisha kikataja baadhi ya maswali muhimu ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuyajua. Swali la pili, idha ikhtalafna fa ila ayi shay'in narji. Kawaida ndugu zangu katika imani, huwa Waislamu wanaweza wakakhtilafiana katika jambo, mathalan katika masala ya kifiqhi, masala ya kiitikadi, masala ya kimaisha. Watu wanaweza kazozana katika dini mathalan. Sasa je, iwapo kama kuna mzozo, hili ni haramu, hili si halali, hili ni kadha wa kadha, inapotokea mizozo kama hii, Muislamu anatakiwa arudi wapi ili kupata ukweli? Yani reference ya Muislamu kwamba mimi nafuata hiki kwa sababu kadha, mimi nafuata hiki kwa sababu kadha, mimi nasema hili kwa sababu kuna hivi na hivi na hivi. Je, Muislamu mwongozo ambao anatakiwa kurejea wakati wa kukhtilafiana juu ya jambo ni mwongozo gani? Muislamu arejee wapi, arudi wapi ili aweze kupata mwongozo sahihi? Bila shaka hili swali ni nyeti na ni muhimu sana, kwa sababu leo hii tunaona ikhtilafu za wanachuoni, leo hii tunaona ikhtilafu za mashehe, leo hii tunaona mvutano wa mashehe katika baadhi ya masaili ya dini na nini. Kwa hiyo pia tunaona mivutano ya Waislamu kwa Waislamu katika baadhi ya mambo mengi sana. Sasa tunapaswa kujua iwapo kama kuna mvutano huo, kila mmoja abaki na mambo yake, kila mmoja abaki na vile ambavyo nafsi yake imekinai, au tuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda ikatuamlia ile kesi, ikatukatia kesi na ikatupa mwongozo uliokuwa sawa. Swali linasema turudi wapi? Angalia mpenzi mtazamaji, jawabu lake ni kwamba narji'un ila shar'i al-hanif. Kitu cha kwanza kabisa, Muislamu anapozozana na Muislamu mwenzake wanapaswa kurudi katika sheria tukufu. Yani watu warudi katika dini, waangalie Qur'ani inasema nini, waangalie sunna zinasema nini, waangalie maswahaba walifanya nini. Lakini si maswahaba tu, pia waangalie na matabi'i wanasema nini, kwa sababu ni karne bora. Tukirudi huko tutapata mwongozo na mzozo na matatizo na mabishano yatakuwa yameisha. Kwa hiyo mahala ambapo tunapaswa kurudi sisi kama umma wa Kiislamu, tunatakiwa turudi katika dini yetu tukufu, tuangalie inasema nini. Kisha hapa anasema walhukm fi dhalika ila kitabillahi taala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Na dini hii yetu ambayo ni ndio tunatakiwa turejee, dini yetu imesimamiwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an tukufu, pamoja na mafundisho sahihi ya bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaporudi ndugu zangu katika imani, tunapozozana turudi katika sunna, turudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie kwamba haya tunayafanya ni kweli yamethibiti ndani ya Qur'ani. Yakiwa yamethibiti ndani ya Qur'ani, tunaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuja kutafsiri Qur'ani kwa vitendo na kwa maneno. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametafsiri Qur'ani kwa maneno na ametafsiri Qur'ani kwa vitendo. Aisha anasema alipoulizwa kuhusiana na tabia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema mama yetu Aisha, kana Qur'anan yamshi ala al-ardhi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani ambayo inayotembea juu ya ardhi. Subhanallah.
Katika swali lingine aliloulizwa Mama Aisha kuhusiana na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijibu Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, kana khulquhu Quran, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ni Quran. Kwa hiyo tunapotaka kufanya jambo la dini katika ndoa, katika sijui katika msiba, katika sijui ni vyote vinavyoambatana na maisha yetu, katika yale ambayo ni mambo ya dini yetu ya Uislamu, tunapaswa kurudi katika Qur'ani na katika sunna, mwongozo sahihi uliothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko ndiko tunakotakiwa kurudi, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkizozana katika jambo, farudduhu ila Allahi war rasul, rudini kwa, lirejeeni au rudini kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na rudini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kurudi kwa Mtume ni kutekeleza na kuifuata na kuangalia Qur'ani inasema nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Kwa hiyo haturuhusiwi kabisa kufanya mambo kwa matamanio ya nafsi zetu sisi. Haturuhusiwi kufanya mambo kwa kuangalia mashekhe zetu walifanya nini. Haturuhusiwi Waislamu kufanya mambo kwa kuangalia babu na babuza na babu babu na babu bibi huko walikuwa wanafanya nini. Haturuhusiwi katika dini yetu. Tunachotakiwa katika dini, tunapozozana turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndugu zangu katika imani ndipo inapokubainikia vigawanyo vya sunna. Watu wengi wanajua kwamba sunna ni lile jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu na ukiliacha haupati dhambi. Haya ni mafuhumu makosa, isipokuwa hii maana ni maana ya sunna katika kwa wanachuoni wa fiqhi wakina Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, kina Imamu Shafi'i na kina Imamu Ahmad bin Hanbal, wanapotafsiri sunna katika masala ya ibada. Sunna katika mathalan katika milango ya nawafil, katika ni mustahabu, mfano kama witr au tahajjud au sunanul qabliya wa ba'diya au sunanu katika udhu. Katika udhu kuna faraidh katika udhu na kuna sunan katika udhu, sunan katika masala ya kujua, ni masala ya kifiqhi, ndivyo wanavyotafsiri hivyo. Lakini ukirudi kwa wanachuoni wa hadithi, wanasema ni kila kilichothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa maneno yake na miongoni mwa vitendo vyake na miongoni mwa kukiri. Yani kukiri maana yake ni jambo lililofanyika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akaona alafu akukataza. Hiyo inaitwa takrirun, ni moja katika vipengele vya sunna. Na sunna hizi ndugu zangu katika imani, wanachuoni wameziweka zina maratib. Kuna sunna ambayo ina martaba ya wajib na ina sunna, na kuna sunna ambayo ina martaba ya haramun, na kuna sunna ina martaba ya mandub, kuna sunna ina martaba ya mustahab, na kuna sunna ina martaba ya mubaha. Zote hizi ni aina za sunna Muislamu lazima azijue. Mfano ndugu zangu katika imani ya sunna ambazo zina martaba ya wajib ni utekelezaji wa swala. Leo hii tunakuta ndani ya Qur'ani kumekuja wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala, toeni zaka. Haya, unakuja ndani ya Qur'ani, soma kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, hukuti kwamba swala ya dhuhuri swali raka mbili, swali raka nne, alasiri swali raka nne, magharibi swali raka mbili. Hukuti ndani ya Qur'ani swala alfajiri swali raka mbili, huwezi kukuta. Kwa hiyo unakuta kwamba mafuhumu ya neno kusimamisha swala imetafsiriwa na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposwali, kisha akasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona au kama mnavyoniona nikiswali. Bimaana Muislamu anaposwali tofauti na vile ambavyo alivyoswali Mtume anakuwa amekosea, swala yake ni batili. Na wakati huo sasa hiki kitendo cha Mtume alichokifanya cha kutekeleza swala kwa vitendo na kutuonyesha kwamba dhuhuri ni raka 4, alasiri ni raka 4, magharibi ni raka 3, isha ni raka 4, alfajiri ni raka 2, hiki ni sunna. Sunna kwa maana ya kwamba kimefanywa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna bimaana ya kwamba hizi rakaa hazikuthibiti ndani ya Qur'ani, idadi yake haipo. Kwa hiyo kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunasema ile pia nayo ni sunna, ikiwa na maana ya kwamba ni matendo aliyoyafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali linakuja, kama wewe unaamini kwamba sunna za Mtume ukizifanya ukizifanya unapata thawabu na ukiziacha upate dhambi, je, ukiswali rakaa 5 swala yako ni sahihi? Jawabu ni kwamba swala yako si sahihi. Je, kwa nini swala yako si sahihi? Kwa nini ibatilike?
Bimaana ni wajibu kufuata kuswali rakaa 4 katika swala ya dhuhuri, na hiyo sunna ina martaba ya wajib, ni kama tu amri ambayo iliyokuja ndani ya Qur'an. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba tukizozana katika mambo turudi kwa Mwenyezi Mungu na turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa Mungu na Mtume ndio reference katika dini yetu, ndio marejeo katika dini yetu. Kwa hiyo Muislamu na Muislamu wanapozozana, maulidi ni halali, maulidi ni haramu, ni bid'a, watu wanatakiwa warudi wapi? Warudi katika Qur'an. Je, hiyo maulidi hiyo ndani ya Qur'an imetajwa? Ikiwa kwamba imetajwa au haikutajwa, watu warudi kwa Mtume. Kama ilitajwa, Mtume alifanyaje? Mtume alifanyaje? Alisherehekea hivi? Vile vile katika mambo ya hitima, kuwasomea maiti Qur'ani, vile vile katika masuala ya talakini, vile vile katika masuala ya kimaisha, vile vile utekelezaji wetu wa ibada. Je, ndivyo alivyotekeleza Mtume? Mtume baada ya swala alikuwa anawaambia maswahaba zake Al-Fatiha na mambo kadha wa kadha mengi sana. Waislamu tukiwa turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na turudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndio marejeo ya dini yetu. Na tukifanya hivyo Waislamu tutakuwa salama kabisa, tutakuwa salama kwa sababu kila kitu kiko wazi. Na alhamdulillah Waislamu, thumma alhamdulillah, dini yetu ya Uislamu imekamilika, hamna ziada, hamna nyongeza. Kila kinachozidi mara nyingi kinakosa dalili ya kuzidi kwake. Kwa hiyo Waislamu turudi katika njia kuu, tuache kupita pembeni pembeni na tukasababisha Waislamu waweze kupotea. Miongoni mwa maswali, swali la tatu. Haya ni maswali muhimu kwa Muislamu, ni wajibu kwake yeye kuyajua. Swali la tatu, ndugu zangu katika imani, man alfirqatu najia yauma alqiyama, ni lipi kundi ambalo litakalookoka siku ya Kiyama? Hili jambo ni muhimu sana, Muislamu lazima ujue, ili uweze kuangalia kwamba mimi hapa nilipo nipo sawa au hapa nipo sipo sawa. Kama upo sawa urudi, wallahi urudi, kwa sababu ukiacha kurudi utakuwa umeleta yani inadi, utakuwa umeleta ubishi tu, alafu wakati huo sasa ule ubishi mwisho wa siku utakuletea athari mbaya, kwa sababu kile utakachokuwa unakifanya wewe utakuwa una itikadi kwamba ni kiko sawa, kumbe hakiko sawa. Swali linakuja, je, ni lipi pote litakalonusuriwa na kuokoka siku ya Kiyama? Hili ni swali zuri na muhimu sana, hasa katika janga letu hili tuliokuwa nalo, janga la madhehebu mengi, janga la makundi mengi, janga la mapote mbalimbali. Taban, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza siku moja katika hadithi sahihi, akasema kwamba umma wa watu waliotangulia katika Banu Israil walifarikiana makundi 72. Walifarikiana, yani ile dini sahihi ukiacha nayo kulikuwa kuna mapote 72, yote yanajidai kwamba yao yako sawa na yako katika njia sahihi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaubashiria umma wake akasema, wasataftariqu ummati, na umma wangu utafarikiana ila 73 firqa, mpaka kufika mapote 73, zaidi ya Mayahudi, zaidi ya Mayahudi Waislamu. Subhanallah, takiwa tuwe makini sana. Ummati Muhammad huu tulionao utagawanyika makundi 73. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hayo makundi 73 yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja tu. Sasa hili swali ni muhimu kwa Muislamu, lazima ajue. Haya makundi yote yote yataingia katika moto isipokuwa kundi moja tu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ni lipi hilo kundi? Qala, Mtume akasema, ma ana alaihi wa ashabi, ma ana alaihi wa ashabi. Kundi sahihi, kundi salama ni lile ambalo litafuata haya ninayoyafanya na litawafuata masahaba zangu. Yani bimaana sasa kioo chetu sisi au kioo cha kundi ambalo litakalonusuliwa siku ya Kiyama ni lile kundi ambalo linajilazimisha na kujitahidi na kuwajibika kufuata vile alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Bimaana mtume na maswahaba zake ndio kioo chetu. Yani sisi tukitaka kupima dini yetu lazima tuangalie madha faala rasul, mtume alifanya nini, kaifa faala rasul, jambo hili tuliokuwa nalo mtume alifanyaje? Tunavyozika sisi mtume alizika hivyo? Tunavyosherehekea harusi zetu mtume alisherehekea hivyo? Tunapotaka kuwaombea ndugu zetu waliofariki mtume aliwaombea hivyo? Kwa hiyo kioo chetu sisi si kuangalia mababu na mababu na mashehe na mashehena. Tumwangalie mtume kwanza. Mtume alifanyaje?
Kisha tuangalie baada ya mtume, labda pengine haikutokea kwa mtume, haikuthibiti kwa mtume, tuangalie hao masahaba ambao Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuangalie masahaba walifanya nini. Bila shaka masahaba waliishi, masahaba walioa, masahaba walifiwa, masahaba walifanya. Kila tulicho nacho sasa hivi kilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume ima alikifanya au masahaba zake walikifanya. Kwa hiyo kundi litakalonusuliwa siku ya Kiyama, litakalookoka siku ya Kiyama ni lile ambalo litakalojilazimisha kufuata yale maagizo na dini aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo waliokuwa wakiyafanya masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hala wallahi ndugu zangu, kama tunayoyafanya si yale aliyoyafanya mtume, yale haya tunayoyafanya kama sio yale waliyofanya masahaba, sisi hatuko katika firqatun najia, hatuko katika kundi lililookoka, tuko katika kundi lililopotea. Waislamu leo hii tuko katika mapote mbalimbali. Kuna watu wanajiita mashia, kuna watu wanajiita makadiani, kuna watu wanajiita maibadhi, kuna watu wanajiita watu wa sunna, ahlu sunnati wal jamaa, kuna watu wanajiita sijui kadha, kuna watu wanajiita alquraniyun, kuna watu wanajiita sijui kadha. Yani wewe utapata mapote mengi tu, mapote mengi utayakuta. Sasa wewe lazima uangalie kwamba je, haya makundi haya itikadi zao ni zipi, lakini pia je, wanafanya na kufuata vile ambavyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wewe uweze kuwa salama. Si lazima kwamba yote uwe ni mfuasi, lazima urudi njia kuu, uangalie Qur'ani na uangalie Sunna, lipi kundi ambalo linalofuata njia sahihi. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa ndilo kundi ambalo litakalonusurika, kwa sababu maana ya Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlus Sunna maana yake ni watu wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aljamaa ni watu wanaofuata ijma'i ya wanachuoni ambao ni maswahaba na matabi tabi'in. Sawa. Kwa hiyo unapokuja kwamba katika jambo Mtume hakufanya, Ahlus Sunna hawa wanaangalia maswahaba walifanya nini. Wanapokuta Mtume hakufanya, maswahaba walifanya, ahlan wa sahlan. Sawa Waislamu. Unapokuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, basi wanajitahidi kwanza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndugu zangu katika imani ndio pote lililosalimika na ndio pote litakaloingia peponi. Haya mengine yote haya mbwembwe tu Waislamu, hakuna kufaulu Waislamu. Haya maneno nazungumza si kutoka katika nafsi yangu, ni haya yaliyozungumzwa hapa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ummati Muhammad utagawanyika makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Kundi hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitaja kwa kusema ma ana alaihi wa ashabi, ni lile kundi ambalo tutakalojilazimisha kufuata mwenendo wangu mimi na maswahaba zangu. Ndugu zangu katika imani, hadithi ameipokea Imam Ahmad. Falhaqu, Mtume anasema falhaqu, ukweli, ma kana alaihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni haki ni ile ambayo alikuwa nayo, alikuwa akiifuata Mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, wa ashabahu, na masahaba zake, wa ashabahu, na masahaba zake. Yani ule msimamo, mwenendo ambao dini ambayo walikuwa wakiifuata masahaba zao, masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio dini na hilo ndio kundi salama. Faalaika bilittiba, ni wajibu kwako wewe kufuata hilo kundi. Wa iyaka walibtidaa, na tahadhari, jiepushe na kuzuazua na kuongeza ongeza katika dini. Idha kunta turidu najata, iwapo kama unataka kuokoka, wa qabulu al-a'mali, na matendo yako kukubaliwa. Mpenzi mtazamaji, bila shaka haya ni mambo ambayo tumezungumza, ambayo ni maswali muhimu na nyeti katika maisha ya kila Muislamu. Muislamu yoyote ndugu zangu katika imani anapaswa kuyajua haya, anapaswa kuyajua haya, na ni wajibu kuyajua haya. Tuko katika zama za fitna, kila mmoja anakuja na la kwake siku hizi, kila mmoja atakuja na la kwake. Huyu atasema mimi ni kadha, baba yangu alikuwa hivi. Yote tunayachukua hayo madai yote Waislamu tunayaweka mbele ya Qur'ani na Sunna, tunayapima. Lile lililokuwa sawa tunalifuata na lile la batili tunaliacha. Tukutane mpenzi mtazamaji katika kipindi kinachokuja. Usiondoke mbali na TV yako. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.